Safiri na Bwana. Hata kama unahitaji kazi, pewa na Bwana. Kama unahitaji ndoa, pewa na Bwana. Unahitaji kupiganiwa, piganiwa na Bwana.
Ndio Baba.
Mwambie Yesu usiniache. Mwambie Yesu usiniache. Mwambie Yesu usiniache. Nasikia kitu kikisema hivi. Mwambie Yesu usiniache. Usiniache. Uniongoze Baba.
Ongoza Baba.
Niongoza maisha yangu.
Ongoza maisha yangu.
Ongoza huduma yangu. Ongoza anga yangu.
Ongoza anga yangu.
Yesu usiniache. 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 Soma.
Wamchao Bwana na waseme sasa.
Si wakati wa kunyamaza. Ndio maana nimesema mwambie Yesu usiniache. Maana hapo unamcha Mungu. Kuja hapa ni kwa sababu unamcha Mungu. Unamcha Mungu, unamcha Mungu.
Wamchao Bwana
Ni waseme sasa.
Tumepewa usemi.
Yes.
Hata kama ni kukemea, huko ni usemi. Kama ni kukataa shida, huko ni usemi. Kama ni kufurahikia, huo ni usemi. Kama ni kumwabudu, huo ni usemi.
Wamchao Bwana
ni waseme sasa. Endelea.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Ya kwamba fadhili zake si za leo na kesho, sio baraka za kipepo, ni za milele. Kwa hivyo Baba akiniinua hakuna wa kuniangusha. Kwa hivyo Baba akinibariki hakuna atakayeondoa baraka zangu.
Yes.
Bwana akinipa hakuna atakayenipokonya.
Yes.
Mwambie mwenzako fadhili za Bwana ni za milele.
Mwambie umeambiwa useme, bariki mwenzako saa hii, mwambie fadhili za Bwana ni za milele. Usiogope, utakachopangiwa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukiondoa.
Usiogope. Utapangiwa na Mungu. Anaweza kukiondoa.
Mwambie siku yako imefika, siku yako imefika.
Siku yako imefika. Siku yako imefika.
Walidhani ni kesho kutwa, kumbe ni leo.
Walidhani ni kesho kutwa, Kumbe ni leo.
Wengine walisema nitangoja sana, lakini wao ndo watangoja sana. Fadhili za Bwana ni za milele.
Yes.
Si ati kicheko kinakuja leo, kesho ni kilio. No, kama ni kicheko kimeingia, ni kicheko. Bwana akiponya moyo wako.
Sihitaji kuponywa na wanadamu.
Yes.
Na kitu nasikia.
Endelea.
Katika shida yangu nalimwita Bwana.
Fadhili zake ni za milele. Na katika shida yangu sikuwahi kumtegemea mwanadamu. Nilimwita Bwana na nitamwita Bwana mpaka pale nitakapofanikiwa. Sitakata tamaa, maana ninajua Yesu anaweza.
Yeah.
Utakapoona vita vinakuja, Mungu anakuambia ninakupatia breakthrough ya maombi. Wewe wakikupigania kimwili, shinda kwa maombi, shinda kwa maombi, shinda kwa maombi. Ili neno ni lako wewe, ya kwamba usitazame wanadamu, kimbilio lako likawe ni Yesu, Yesu, Yesu. Kimbilio lako usikimbilie kwa wanadamu. Kama hivi leo umekuja umemkimbilia Mungu, kuna kitu kinafanyika na kuna mtu amekesha kwa ajili yako, kuna mtu ameenda kinyume na wewe, kuna watu walikuendea kinyume mpaka wamejisahau, na wewe unaendelea kuteseka na wao wamesahau kama wamekuroga. Nakwambia ya kwamba kimbilio lako litakuwa na faida kubwa, maana vitu vyao vitawarudia wenyewe.
Kwao wanaenda kwa wanadamu, wanatafuta mbinu ya vile atakoroga.
Yeah.
Ameenda kwa mwanadamu na uchawi, ameenda kwa mwanadamu na jina lako, ameenda kwa mwanadamu ameandika jina lako, ameandika jina lako katika vikaratasi vyao, naye mganga anachukua jina lako analiandika kwa mayai, anasema na mzimu, hasemi na Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yeye anasema na mizimu tu tu tu, na wewe unaambiwa wamchao Mungu ni waseme sasa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wamchao Mungu wasinyamaze, maana wale wanaenda kwa waganga na wewe unaenda kwa Mungu.
Yeah.
Sasa tuone kati ya mganga na Mungu ni yupi mwenye nguvu?
Yeah.
Maana katika shida zangu mimi nilimkimbilia nani? Nilimkimbilia Bwana. Nao katika shida zao wanachanganya na zangu, wanakimbilia kwa waganga. Kwa hivyo maombi yangu yakawe na pawa ya kuharibu vitu vyao, ya kuharibu maagano yao, ya kuharibu uchawi wao. Sema Yesu ya. Amen.
Amen.
Ni tofauti na wewe. Tena yeye anaenda na fedha, anatumana na vitu. Wewe hautumwi, ni wewe ujitume.
Amen.
Anaambiwa beba rose water, sijui nini maombani, mpaka vitu vingine anavisahau. Lakini wewe uliambiwa usisahau Bwana Mungu wako. Haleluya. Na alisema atakubariki hata wakikuinukia utawashinda.
Amen.
Alisema hata akikuinukia utawashinda. Tena wewe badala ya kwamba uharibikiwe, wao wanaharibikiwa, wewe unazidi kung'ara, unazidi kuinuliwa, unazidi kuinuliwa, unazidi kuinuliwa, unazidi kuinuliwa. Usitazame midomo yao, usitazame maagano yao, watakuona ukibarikiwa, watakuona ukiinuliwa, watakuona ukiinuliwa, watakuona ukiinuliwa, watakuja kwako waombe msaada.
Yeah. Amen.
Maana wewe hutegemei mwanadamu, na Mungu anasema vyote vimeachiwa mikononi mwangu.
Amen.
Kwa mganga hakuna kitu, hata aliyemwendea ana shida, lakini Mungu wetu hana shida. Unaendea kwa mtu mwenyewe anatoka makamasi, unaendea kwa mtu mwenyewe hata vitu vyake hata koti yake ni chafu, lakini kwa Mungu unaambiwa amejaa utukufu, yaani mahali pake ni pasafi, na wewe unapokea vitu safi, maisha yako yanakuwa safi. Ya yule mchawi ambaye amekwenda kwa mganga yanazidi kuchafuka mpaka unamsaidia na sabuni, anazidi kuchafuka mpaka unasaidia na sabuni. Ya.
Amen.
Yesu akutakase na akufungue na kuinue. Ambaye anakuchafulia maisha yako yachafuke yake, mpaka aone msaada wako ni wewe. Mwambie, mwambie wewe chafuka wewe.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hata kama kuna mtu ambaye wewe mwenyewe unamnotice kwa akili zako, haijalishi, wewe mnotice tu, lakini achilia Mungu.
Amen.
Awe ni mke mwenza, awe ni nani, awe hata huko nyumbani, awe ni mwingine alitokezea from nowhere, naona makosa na yeye, mwingine tu alijitokezea kukuchukia tu, lakini Mungu hajakuchukia.
Yeah.
Amekwambia wamchao Bwana ni waseme leo, wamchao Mungu ni waseme, kwa maana fadhili za Bwana ni za milele. Nami katika shida zangu ninamkimbilia yeye.
Asante Baba.
Sitakimbilia mwanadamu. Mwanadamu atanisaidia na nini? Hakuna kitu atanisaidia. Leo yuko, kesho hayuko, lakini Mungu wangu ni wa milele na milele. Haleluya! Hautabaki hivyo ulivyo. Mungu akikunenea kitu, kuna mahali unabadilishwa.
Amen.
Mungu akikunenea kitu, kuna kitu kinavalishwa kipya.
Amen.
Wacha maisha ya mtu yakachafuke, yako yakawe sawa.
Yeah. Yes.
Biblia ilituambia vizuri ya kwamba tusiache wachawi wakituzoea, tusiache wanafiki wakituzoea, tusiwache maadui wakituzoea, kwa maana Mungu wetu sio Mungu wa kudhihaikiwa, na anayekuchezea wewe anadhihaki Mungu. Na ndio maana akasema vita sio vyako mwanangu, vita ni vyangu mimi. Wewe sema na mimi nikupigania huko, wewe sema na mimi niingie huko, sema na mimi nipiganie wewe.
Amen.
Wewe umefanyika kuwa dhahabu ya Mungu.
Yeah.
Hii kitu hata wacha itoke hapa.
Yeah. Oh,
Umefanyika kuwa dhahabu ya Mungu, alafu mtu anachezea dhahabu ya Mungu.
yeah.
Anajua faida yako wewe na Mungu. Unajua? Anajua. Sometimes unafunga kwa ajili ya Bwana. Kama saizi
Una njaa, lakini umesema liwalo na liwe, leo ni siku ya Bwana. Alafu ukifika nyumbani unaletewa vikwazo, alafu unakuwa na mawazo ya kuumiza moyo. Nakwambia mwanangu, hiyo ya saa usiyafikirie, wacha Mungu akufikirie maisha yako.
Yeah.
Kama kuna moyo uliokuwa umevunjika, kama kuna moyo uliokuwa umejeruhiwa, leo ninaushona tena, siushoni kwa kiraka, na ushona kwa damu ya Yesu, na ushona kwa damu ya Yesu. Hakuna kulia tena, hakuna kuumia tena, maana utegemei Bwana, maana utegemei shetani, unamtegemea Bwana, unamtegemea Bwana. Sema Bwana Yesu, niokoe na unijalie na kuniinua. Shangaza maadui wangu, shangaza watesi wangu. Yesu.
Endelea. Endelea. Changamka.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Rika mama. Unajibiwa, hautakuja bure. Kuna majibu juu ya maisha yako, kuna majibu ya juu ya maombi yako. Maana umemwita Bwana, lazima akuitikie, na anapokuitikia lazima ajibu hilo ombi. Anapokuitikia lazima akubariki, anapokuitikia lazima ufunguliwe, anapokuitikia lazima ubarikiwe. Sema Jesus.
Pana majibu juu ya maisha yako. Pana majibu juu ya adui yako.
Yeah.
Anaenda kujibiwa. Alikutukana atajibiwa na Yesu. Alikuroga atajibiwa na Yesu.
Alikufunga anajibiwa na Yesu. Alikudharau anajibiwa na Yesu. Alikuwekea maroho anajibiwa na Yesu. Anajibiwa maana anarejeshewa. Anajibiwa anarejeshewa. Anajibiwa anarejeshewa. Anajibiwa anarejeshewa. Anajibiwa anarejeshewa. Rejesha maroho yao, rejesha uchawi wao, rejesha majini yao, rejesha mapepo yao, rejesha maskini wao, rejesha vifungo vyao, rejesha magonjwa yao, rejesha.
Oh, yes.
Isaya, unapoomba pana majibu.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu anayesikia maombi. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi.
Amen.
Unajibiwa na sio kesho, leo tena masaa ya saa hii.
Amen. Amen. Amen.
Mungu si mwanadamu asema uongo.
Yeah.
Mwanadamu atatamka hili na lile, lakini Mungu akisema atakubariki, atakubariki.
Yeah.
Akisema na kujibu, anakujibu. Amini hii na unajibiwa. Amini hii na unajibiwa. Amini hii na unajibiwa. Wewe unayemwita Bwana, wewe unayemtafuta Bwana, wewe unayemwita Bwana, amini unajibiwa. Kwa hiyo tamanio lako, kwa hiyo tamanio lako, amini unajibiwa. Amini unajibiwa.
Amen.
Endelea.
Lisa Motaya.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Ako upande wa adui yako, hayuko katika upande wa adui yako. Hiyo ninakataa. Hayuko kwa upande wa adui yako, yuko upande wako, yuko upande wako wewe uliyekuja mahali hapa, yuko upande wako. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa adui yangu. Bwana yuko upande wangu, Bwana yuko upande wangu, yuko
Funguliwa, maana usiogope. Mwanangu usiogope.
Amen.
Isikia kurukia Yesu, rukia, uwanja ni wako. Isikia kushangilia Yesu, shangilia.
Yes.
Maana ni vita hivi unavirusha huko. Unaposhangilia Yesu unamrushishia adui yako. Wewe hujawahi jua ya kwamba Mungu hajawahi kuacha. Bwana Mungu yuko upande wako. Yuko hapa. Ukipiga magoti yuko mbele yako.
Yes.
Jesus anasema sitaogopa maana niko upande wako.
Yes. Amen.
Hata kama leo niko hivi, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wangu siogopi.
Amen.
Kuna kitu kinatendeka bila hata wao kujua, wao ambao hawako upande wa huyu.
Amen.
Wewe kama Mungu yuko upande wako, yaani vita vyote, silaha zote umepewa. Ndio maana umeambiwa useme sasa. Aliyekuroga hayuko upande wa Mungu. Aliyekusema hayuko upande wa Mungu. Aliyekutakia mabaya hayuko upande wa Mungu. Wewe unayemuomba Mungu ndio unamwogopa. Sema Yesu asante kwa kunichagua. Sema Yesu asante kwa kunichagua.
Asante kwa kunichagua.
Asante kwa kuniweka upande wako.
Asante kwa kuniweka upande wako.
Vita hivi ni vyako. Mwenye imani sema Yesu. Mwenye imani sema Yesu. Sema Yesu tu.
Yes.
Sema Yesu.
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 Yes.
Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Yuko upande wako. Kuna kitu kinaachiliwa sasa.
Yeah.
Yaani wale ambao wako upande wa Mungu kuna kitu wanapokea.
Oh my.
Hiyo nasikia. Wale ambao wako upande wa Mungu, labda wote wako upande wa Mungu. Huu uwepo unaosikia mingi lazima ukuingie, maana uko upande wake na Mungu naye huwapa huu uwepo wako.
Walio upande wa Mungu wanajua kuna anga inabadilika, si vile ambavyo walikuwa wanasikia.
Maana yuko upande wangu. Kule upande mwingine wa mapepo hakuna uwepo. Kuna uwepo gani? Wewe peke yako, kwa sababu uko karibu na Mungu. Sasa nguvu za Mungu lazima zikuingie, spiriti ya Mungu lazima ikuingie, Roho wa Mungu lazima akuingie, uwezo wa Mungu lazima ukuingie, maana uko upande wake, maana uko upande wake. Na wale wengine sasa unawapiga kwa ule nguvu za Bwana, unawapiga upofu, unawapiga upofu wanaokufuatilia, unawapiga upofu wanaoandama maisha yako, unawekea utelezi, wakijaribu kukufuata wateleze na waanguke. Sitaogopa. Endelea.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Ori Satana mabosia. Yaani mwanadamu atanifanya nini? Ni kitu gani mwanadamu atakufanya? Hebu niambie ni kitu gani? Hakuna lolote. Hebu rudia hilo neno, rudia.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Mwanadamu atani
Ya. Mwanadamu atanifanya nini? Mchawi atanifanya nini? Adui yangu atanifanya nini? Hakuna lolote, hakuna lolote, hakuna lolote atakalokufanya, hakuna. Unaogopa mwanadamu? Hata kama kuna mtu alikuwa amekuchukua akakuacha, wewe usijalishe, usijalishe. Hakuna atakavyokufanya, hakuna atakavyokufanya. Hata kama ni kule ulikozaliwa, kama kule ulikolewa, kule unakoishi, anaharibu maisha yako, anataka kwenda kinyume na maisha yako. Kile kinywa cha Mungu kinachosema ya kwamba sitaogopa, maana mwanadamu hakuna kitu atanitendea.
Asante Yesu.
Awe ni nani, hata awe ni nani.
Yaani Mungu anasema niko upande wako, alafu nakwambia usiogope, maana mimi niko na wewe. Alafu usiogope mwanadamu, maana hakuna kitu atakufanyia. Hakuna, hakuna. Ndio maana umeambiwa useme sasa.
Amen. Amen.
Mwanadamu atanifanyia nini? Nini? Hakuna. Hata kesha na tongole zake ni kazi bure. Akae kwa madirisha yangu, akae nyumba kwa nyumba yangu, huko ananilinda mimi, lakini hakuna kitu ananifanyia. Huko ananichunga mimi, hakuna kitu ananifanyia mimi. Akija kwa dirisha yako akilia kama paka, mwacha analinda paka wengine.
Ndio.
Oh,
Endelea.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Amen. Hakuna mwanadamu atanifanyia kitu, maana Bwana yuko upande wangu. Tena isitoshe, yeye ndiyo msaidizi wangu, yeye ndiyo msaidizi wangu. Sina mwanadamu atakayenisaidia, sina haki msaada wa mwanadamu, sitaki msaada wa mwanadamu. Nahitaji msaada wa Mungu anayenipigania maisha yangu, anayenilinda maisha yangu, anayenilisha maisha yangu kwa nguvu zake yeye inatosha.
Amen. Amen.
Msaada wa Mungu unatosha.
Msaada wa Mungu unafanya nini? Unatosha.
Amen.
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 Msaada wa Mungu si kama wa mwanadamu jamani.
Amen.
Haleluya.
Mwambie mwenzako msaada wa Mungu si kama mwanadamu.
Msaada wa Mungu si kama mwanadamu.
Mtegemee Mungu, utaona maisha yako yakibadilika.
Tegemee Mungu. Na maisha yakibadilika.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Amen. Endelea.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Wale wanaoichukia. Aya, ya, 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 ya. Aya, ya, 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 ya. Ah. Ah.
Oh, Satan. We, kaa huku. Nataka nione watu wa Mungu hapa. Nataka nivute laini zao. Weka huku. Sikia hilo neno. Rudia. Rudia hilo neno.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Si ati watabaki na wewe, watashindwa na wewe. Hata wakufuatilie hawatakuweza, hawatakuweza. Hata wakuje na njia ngapi, hawatakuweza. Hata wakufuatilie na mambo, wakufuatilie na maneno, wakuchafulie baba, wakuchafulie majina, nakwambia ya kwamba hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Wachawi hawatakuweza, maadui zako hawatakuweza, wanaokuchukia hawatakuweza, wanaokuchukia hawatakuweza, wanashindwa, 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 wanashindwa. Tawaona wale wanaonichukia, si ati utawaona, utawaona na macho yako wakiwa wameshindwa
Yes. Oh, yes.
na macho yako mpaka ujue huyu alikuwa adui yangu, ujue huyu alikuwa mbaya wangu.
Yeah.
Utawaona huyu alikuwa mbaya wangu, huyu ndo alikuwa akinendea kwa uchawi, huyu ndo alikuwa akinisema vibaya, maana ameshindwa, amesarenda. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wakashindwe watesi wako, wakashindwe wabaya wako, Haijalishi nini kinasemwa, lakini Mungu akiwa upande wako, nasema ya kwamba naachilia roho ya ushindi, naachilia roho ya ushindi, naachilia roho ya ushindi, achilia roho ya ushindi katika jina la Yesu.
Oh, haleluya. Yaani Mungu ananena na wewe hivi.
Ai, endelea.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Haleluya.
Yeah.
Nataka watu wapige nduru za Bwana.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Oh, Yesu. Asante Bwana.
Wow. Sikia vizuri, sikia. Sikia vizuri.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Ni heri kumkimbilia huyu Yesu kuliko kuwatumainia wanadamu. Nakwambia hautawahi tegemea wanadamu, hautawahi tegemea wanadamu. Heri kumkimbilia huyu Mungu kuliko kuwatumainia wanadamu. Sema Jesus, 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 Jesus. Ola bosanda. Olikana Mosaya. Mwanangu uliyekuwa umevunjika moyo, uliyekuwa umetoka matumaini, pata roho safi yae, pata huduma safi, pata maombi masafi, pata karama safi ya kwenda kutengeneza njia ya watesi wako ikajae na utelezi, yako ikawe shwari. Maliza.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Endelea.
Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Watu mbalimbali walinikujia kwa mambo yao. Wengine alitumana roho ya kukataliwa, wengine akatumana roho ya mahangaiko, wengine akatumana maroho mabaya ya kwamba nisifanikiwe. Lakini kila roho iliyokuja kwangu nilikatalia mbali. Utaikatalia mbali, utaikatalia mbali, haitafanikiwa kwa maisha yako. Kila silaha iliyorushwa kwako, kila maroho yaliyowekwa kwako, unayakatalia mbali, unayakatalia mbali, unayakataa. Hili neno linakukataa. Kataa, kataa hiyo midomo yao, kataa maagano yao, kataa maroho yao, kataa silaha zao, kataa, kataa,
Oh.
kataa kila roho na maisha usiyoyataka yaliyoletwa na wanadamu, unayakataa, unakubali ya Bwana. Maliza.
Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Ulizungukwa sana, moyo ulikuwa huna amani, umejaa shida na mahangaiko na manung'uniko. Unalolifanya lifanikiwe. Kumbe kuna watu walikuwa wamekuzunguka, wamezunguka maisha yako, wamezunguka nyota yako, wamezunguka kila mahali unapotegemea. Na mimi ninasema kama walikuzunguka, na neno la Mungu linasema walinizunguka nikawakatalia mbali. Kwa hivyo inamaanisha hakuna chochote ambacho kitakaa kinyume na maisha yako, utakikatalia mbali, hata kama walikuzunguka na maroho ya manyoka, kama walikuzunguka na maroho yao.
Tengeneza maji.
Oh Jesus. Oh Jesus. Endelea.
Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa Yeah.
Tena sio mtu mmoja,
Sio mtu mmoja.
Ah.
Sio mtu mmoja.
Yeah.
Wale watu ni wengi waliokuzunguka kama Yesu. Shida hii watu hao, hata wale walikuwa na wategemea pia nao walikuja wakakugeuka. Wengine ni familia yako, wengine ni watu ambao walikuwa wanawaambia shida zako,
wote wamekugeuka.
Yeah.
Ikiwa maana umekuwekea maroho yao.
Yeah.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Kila aliyezungukwa kama nyuki, nakwambia hakuna kitu kinakaa ndani yako. Kila mitego iliyowekwa
Kwa jina la Yesu.
Umekataliwa na familia, yaani umekuwa ni kama ambaye haufai, unakuwa kama mnyama. Wamekuzunguka na mabaya, wamekuzunguka na mabaya, unasomwa na mabaya, hauna faida kwao, maana wao wanajua
Jua vile walivyokufanya. Yesu anasema hakuna kitu kitakachofaulu mwanangu, hakuna kitu kitakachokaa, hakuna kitu kitakachodumu milele hapo.
Amen.
Ukimtegemea Mungu tu kitu kidogo vinaondoka.
Amen.
Hebu maliza.
Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibaa. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Endelea.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Oh Jesus.